Dada samani, najua sasa hivi unaendelea kumfollow Daniel Mgogo. Unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Monica.
Yes.
Monica, umejisikiaje kukutana live na Mgogo leo?
Kwanza ilikuwa ni furaha sana na pia nilifurahi tu, yani nilifurahi tu kabisa.
Ndio. Huku tunasogea chakula kisiishe.
Mahubiri yalibariki sana.
Ndio.
Yeah, it was amazing.
Amazing. We kama Monica na binti wa kipekee ambaye Manye Media imeweza kumchagua hapa na kuweza kuzungumza na sisi, unataka tumuulize nini Daniel Mgogo kwenye exclusive interview inayokuja kwa niaba ya nyinyi watoto wa kike na kutokana na mahubiri aliyohubiri mle ndani?
Mi naweza nikapendelea wamuulize, I mean, okay, umuulize kuhusu elimu yake ya Kikristo, yani elimu ya Kibiblia.
Nimuulize mimi ndio nitamuuliza kwa niaba yako
Yes.
Kwamba vipi elimu ya kibiblia aje, ameipataje, ilikuwaje?
Kuhusu maisha yake ya kiroho.
Ndio.
Yeah. Anaweza kuwa na story ndefu kuzidi hata ninavyosema mimi.
Swali sasa la kuchokoza wewe.
Yeah.
Wewe umeolewa?
No, hapana.
Akitokea Daniel Mgogo anasema bana, mimi katika huu mji wa Marekani kote nilikozunguka nimeona wewe Monica unanifaa kuwa mke wangu wa pili.
Aha. Oh God. No.
Unaweza kumwambia nini?
No, hapana, na haiwezi katokea.
Haiwezi kutokea.
No.
Wewe si ni unamwamini Mungu?
Yes.
Ukiolewa na mtumishi wa Mungu si umefika kwa
No, haiwezi katokea. Okay, ni mtumishi wa Mungu lakini no, haiwezi katokea maana ni kama ni zaidi hata ya baba, ni kama hata babu yangu mi, kwa sababu hata baba yangu afikii umri wake me.
babu. Kuolewa na babu yako wewe ni kosa.
Zambi baba, laana hiyo.
Bwana asante. Naitwa Kevin Diploma, nilikuwa na Monica amesema ni laana kuolewa na babu yake. Asante.